Tukisalia katika vita vya Ukraine na Urusi, kila mtu ikiwa ni pamoja na Rais Vladimir Putin mwenyewe anafahamu kwamba kura ya maoni inayofanyika katika baadhi ya maeneo Ukraine ni unafiki kuliko hata ile ya mwaka 2014 wakati Crimea ilipofanya kura ya maoni iliyosababisha rasi hiyo kuchukuliwa na Urusi. Matokeo katika awamu hii ya kura yanatabirika. Kremlin itatangaza rasmi baadaye wiki hii kwamba mikoa ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson yote iliyopiga kura imejiunga na Urusi. Uchambuzi wa Igat Constantin unasomwa studioni na Hawa Bihoga.
Bila shaka Putin atakuwa ametimiza malengo yake na siku za usoni atasaini hati ya kujiunga kwa mikoa hiyo na Urusi. Lakini ulimwengu hautatambua kura hii ya kinafiki kama ilivyokataa unyakuzi wa ardhi ya Crimea, labda kwa mataifa ambayo yamejipokesha kwa Urusi kama vile Abkhazia na Ossetia ya Kusini ambayo zote zilichukuliwa kimabavu na Urusi kutoka Georgia mwaka 2008. Putin anaweza kuamini kwamba Warusi watafurahi kujua kwamba ameokoa zaidi jamaa zao kutoka kwa makucha ya anayodhani wanazi mamboleo huko Ukraine kwenye matokeo ya kulifanya taifa lake kuwa kubwa zaidi. Lakini mambo ni tofauti, karaha na dhihaka tofauti na unyang'anyi wa mwaka 2014. Awamu hii Warusi hawajali kabisa. Kwanza, kwa sababu Crimea ilikuwa inachukua nafasi maalum wakati wa Kisovieti, mafikirio ambayo yalijeruhiwa na kuanguka kwa ghafla kwa umoja huo. Mashariki mwa Ukraini haina alama maalum kama hiyo. Pili, kwa sababu kura ya maoni ilifanyika dhidi ya msingi wa kile ambacho Putin anakiita uhamasishaji rasmi, lakini ambacho kwa makusudio halisi ni alama ya uamsho kwa Urusi. Mamia kwa maelfu ya familia wanawapeleka watu wao kwenye vita bila kujitayarisha na kuna uwezekano mkubwa wa kufa. Maelfu wengine kati yao wanawasaidia kutoroka kwa kuvuka mipaka ambayo tayari kwa haraka imeshafungwa na mamlaka za Urusi. Ikulu ya Kremlin haina budi isipokuwa kuyatangaza kwa haraka maeneo ya Ukraine inayokalia kimabavu kama maeneo yake, kisha kuwapeleka kwa wingi askari wapya walioandikishwa kufuatia uhamasishaji wa kijeshi unaoendelea nchini humo. Bila kuwa na askari hao inaweza kuwa ni changamoto kubwa kwa Urusi, lakini kwa vile maeneo mapya yaliyotwaliwa na Urusi yatatangazwa kuwa ni milki yake, Rais Putin atadai kuwa vikosi vya Ukraine wanavamia sehemu ya ardhi yake. Pengine atarejea tena na kitisho cha matumizi ya nyuklia kama ambavyo amekuwa akifanya mara kwa mara tangu mwanzo mwa uvamizi wake nchini Ukraini mwezi Februari, ili kupata nafasi ya kupumua katika mapigano na hata kuweza kuingia katika aina fulani ya makubaliano. Putin yuko kwenye shinikizo kubwa la kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kabla ya taarifa ya kuongezeka kwa idadi ya vifo na watu waliojeruhiwa wakiwa vitani haijaanza kuichachafya jamii ya Warusi. Huu ni mpango hatari na wenye kukata tamaa, kwani Ukraine haitaweza kuruhusu kuiachia Donetsk na mikoa mingine mitatu ambayo ni muhimu kwa jiografia ya taifa hilo. Putin atalazimika ima kurudi nyuma kwenye uwanja wa vita au atekeleze ahadi yake ya kutumia silaha za nyuklia za masafa mafupi. Kwa vyovyote, hii itahusisha Marekani, kama waziri wa mambo ya nje Antony Blinken alivyosema hivi karibuni kwamba Urusi endapo itatumia silaha hizo itakabiliwa na matokeo mabaya zaidi. Kura ya maoni ya mwaka 2014 ni tukio lililopangwa na mshindi mbeuzi asiyekuwa na maadili. Katika mwaka huu 2022 hali imekuwa tofauti. Kura ya maoni ya Putin ya sasa hivi inaonekana kama jaribio la kuonesha nguvu na azma, wakati vyote hivyo viwili vinaonekana dhahiri. Bila kujali vita hivi vitadumu kwa muda gani, kura hizi za kinafiki zitasahaulika kwa haraka.